إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، جعلنا الله من الفائزين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia na kujihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kufaulu hapa duniani na tuweze kufaulu kesho akhira. Khutba yetu ya leo insha Allah itakuwa azzaujani libasun li ba'dihima, mume na mke kila mmoja ni vazi kwa mwenzake. Siku zote twasema nataka tuizingatie Qur'an inapozungumza tupate kuifahamu na kuielewa vizuri. Aya hii kifungu cha mwisho, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wake zenu ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwa wao. Yataka leo inshallah tufahamu huu mfano ambao Mwenyezi Mungu ametufananishia kwamba wanawake zetu ni vazi kwetu na sisi ni vazi kwao. Kivipi? Tumeelewa nini katika aya kama hii? Katika aya hii Qur'ani tukufu imetufananishia kila mmoja mume na mke kwamba ni vazi kwa mwenzake. Tunapotaamali na kuzingatia kilima libas, kwa maana ya vazi, nguo unaoivaa ni libas. Kwa hivyo itakuwa vipi mke awe ni vazi kwako na wewe uwe ni vazi kwa mke wako? Kivipi? Tumeelewa namna gani? Hapa kuna maana makubwa yanayoelezea yale mapenzi na mazoea yaliyoko baina ya mume na mke, mpaka mke akawa ni vazi kwa mume na mume akawa ni vazi kwa mke. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyependelea, yani kwamba mume na mke katika maisha yao watakayoishi katika hayatu zaujia, maisha yao ya ndoa, yapatikane mambo haya ya kwamba mume ni mke kwa ni vazi kwa mke na mke awe ni vazi kwa mume. Na katika njia ya kufananisha huku kule kufananishwa kwamba mume na mke ni kila mmoja ni vazi kwa mwenzake, pana njia nyingi. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu amemfananisha mume na mke kwamba kila mmoja ni vazi kwa mwenzake kwa njia ya kusitiriana. Ya kwanza asatru, mume ni vazi kwa mke na mke ni vazi kwa mume kwa sababu ya kusitiriana. Watasitiri namna gani? Kwanza ni kusitiri tupu zao. Mume anapooa mke huwa ile tupu yake imesitirika kwa watu wengine, imekuwa ni sitara kwa watu wengine. Huyu mwanamke ndiye alifanya ile tupu ya mume isitirike, isiende kutangaa, kujulikana na kila mtu. Iwe ile tupu yake imekwenda kusitiriwa na mwanamke mmoja. Yule mke wake ambaye kwamba amemwoa ndiye sitara ya ile tupu yake. Na mwanamke hivyo hivyo anapoolewa na mume huwa amesitirika, badala ya kwenda kutangaa Na kuonekana tupu yake kila mahali, lakini imestirika kwa mume wake mmoja. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu amesema hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwa njia ya kusitiri, kwamba kila mmoja amesitirika kwa mwenzake, imepatikana stara. Kwa hivyo ndio utakuta ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aura tupu ya mwanamke ama tupu ya mwanamke imeitwa sawa. Kwa sababu ya nini? Wanavyuoni wasema sawa ni tupu ima ya mwanamke au ya mwanamume, lakini ya kwamba Mwenyezi Mungu akaleta vazi la kusitiri zile tupu zao, kwa sababu imeitwa sawa ni kwamba kila mmoja anaona haya, aona aibu kwenda kuonekana kitu kile na kila mtu. Ndio Mwenyezi Mungu akataja neema aliwaneemesha waja wake kwa kuwateremshia mavazi watakayoyavaa ili kusitiri tupu zao. Kwa Mwenyezi Mungu akasema, ya bani Adam kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warishan. Mwenyezi Mungu asema, hakika tumeteremsha kuwateremshia nyinyi libasan, mavazi. Mavazi yale yuwari sawatikum, yatasitiri tupu zenu. Yale mavazi tuliyoteremsha ni mavazi ya kuja kusitiri tupu zenu. Warishan, na ni mapambo, kujirembesha watu. Kwa tuko pale pale kwamba mke ni vazi kwa mume na mume ni vazi kwa mke, kwa njia ya kusitiri. Kwa kila mmoja amemstiri mwenzake. Ndio wanavyuoni akasema, wazaujani libasun libadhihima, mume na mke kila mmoja ni vazi kwa mwenzake. Yughatti kullu wahidi minhuma al-akhar, kila mmoja anamfunika mwenzake kwa vazi kama lile na kusitiri aibu zake. Kwa upande mwingine, kusitiri aibu zake, kuna kule kusitiri uchi au kusitiri tupu. Ukioa, mwanamke akiolewa, amesitirika ule uchi wake, amesitirika ile tupu yake, haitakuwa ni wenye kujulikana na kila mmoja. Kwa upande mmoja. Kwa upande mwingine, aibu pia, kuna aibu hutokea katika maumbile ya wanadamu. Kwa hiyo anapokuwa mume ameoa, mke ameolewa, kuna aibu fulani hazitatangaa, zitasitirika. Aibu zile tazijua ni mume, aibu zile tazijua ni mke, basi haziendi mahali pengine, kwa njia ya kusitiri. Vile vile Mwenyezi Mungu amejalia maisha ya ndoa yawe yamejengewa katika msingi wa sitara. Ni kwa sababu isiwe mambo yote yatakuwa ni yenye kufunuka, kila mmoja kumkashifu mwenzake na kila mmoja vile vile yani kumfedhehesha mwenzake. Yawe yale ambayo unayaona katika aibu ni wewe na mke wako, yale mke aliyoyaona kwako ni yeye tu anayeyajua. Kwa hiyo ni kwa njia ya kusitiri, ya kwanza kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi, inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyamah arrajulu yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Yani Mtume asema ya kwamba katika watu wabaya zaidi ulimwenguni na siku ya Kiyama ni yule mwanamume atakayekuwa amestarehe na mkewe chumbani na mwanamke aliyestarehe na mume wake, kisha habari ile wakaenda wakaieneza. Wako wanaume namna hiyo, zile starehe ambazo yeye anastarehe na mkewe kitandani kwenda kuzieleza barazani, lakini yule huwa amezidiwa ima na uraibu au na wengine, ule uraibu unapomzidi au yale mambo ambayo yanaendelea, basi hajali tena, yeye hueleza mke wangu yuko hivi, mke wangu nifanyia hivi, na mke naye akaenda kayaeleza barazani kwa wenzake, mume wangu kwa hivi. Kesho anapokonywa mke na huyo anapokonywa mume. Yale mambo ambayo anakwenda kueleza wanaume wenzako, mkeo anakufanyia pale, wengi huwatia hamasa, kesho akakupokonya mke. Na yule mwanamke anayoeleza kwa wanawake wenzake, kesho akapokonywa mume. Lawama iko kwa nani? Ni kwake mwenyewe. Yale ni mambo Mwenyezi Mungu ameweka kwamba ni sitara. Kwa Mtume asema wanapostarehe mume na mke wasende kuyazungumza yale ambao walikuwa kila mmoja amemstarehesha mwenzake. Kwa hivyo watu wale ambao kwamba hustarehe na wake zao na wale wanawake ambao hustarehe na waume zao wakienda wakayatangaza yale kitandani, hawa ni watu wabaya sana siku ya Kiyama. Kwa hivyo angalia uzuri ulioko wa kuamiliana baina ya mume na mke kwa kule kusitiriana. Tuko katika kifungu cha sitara.
Na wanavyuoni wakasema kusitiriana kule si kitandani peke yake, yani kwa maana si chumbani tu, sitara ile inaenea kila mahali. Sitara ile inaenea katika chakula, katika mavazi, katika maisha, hata ugomvi unapotokea pia baina mume na mke, ile ni sitara kubwa sana. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, sitara ile inaenea kila mahali, si kwa mambo ya chumbani peke yake. Sitara ile inaenea hata katika ugomvi. Ugomvi unapotokea baina ya mume na mke, iwe ni chumbani, hata watoto nyumbani wasijue kuna nini kinachoendelea baina ya baba na mama. Ule ugomvi uwe ndani ya chumba, lakini watoto walioko pale nyumbani hawajui kwamba leo kulikuwa na ugomvi baina ya baba na mama. Ni sitara ile ya kusitiri. Ndio mmoja katika Wabajuni akasema, shairi la Kibajuni asema, mwana mzae chumbani ndipo utapomlea, ukimzaa mwituni majira yatapotea. Nguo anika maini, juani itaovea. Hii nguo ianike kwenye maji, ukianika kwenye jua itatota. Hai. Nguo huanikwa juani, huanikwa kwenye maji, inaanikwa juani, lakini nguo hii usianike juani, itatota. Ni mambo ya ugomvi baina ya mume na mke. Ile kusema mwana mzae chumbani, kwamba ule ugomvi wenu ufanyeni ndani ya chumba, ndipo utapomlea, ndipo maisha yenu ya ndoa yatakuwa nini, yataendelea. Ukimzaa mwituni, uchukue habari zile ukazipeleke huko mitaani, majira yatapotea. Nguo anika majini, nguo ianike kwenye maji, juani itatota manake. Kwa hivyo zile siri hamtaki zitoke nje, takazibakie pale pale katika chumba. Ndio shairi maana yake ndio kwamba yale ambayo kwamba mnagombana nayo msiatoe nje, msianike, yaacheni yamalizike kule kule kwenye chumba. Kwa hivyo sitara hii ni sitara hata katika ugomvi pia inatakikana ipatikane, yasijulikane kwamba kutakuwa na ugomvi baina mwanamke, mambo yale yamesitiriwa. Twende kifungu cha pili. Kifungu cha pili ni kwamba hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Ni kwa nini? Katika wikaya, katika kinga, hifadhi. Kila mmoja ni hifadhi kwa mwenzake. Mume ni hifadhi kwa mkewe na mke ni hifadhi kwa mume wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akafananisha kwamba kila mmoja anamhifadhi mwenzake katika mambo kama haya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ya kwamba wajaala lakum sarabila taqikumul harra, yani kwamba Mungu aliteremsha, baada ya kuteremsha zile nguo au mavazi ya kujifunika mwili na ya mapambo, na nyingine zililetwa kwa sababu Mwenyezi Mungu ameleta nguo za kujihifadhi na baridi. Angalia Qur'ani ilivyo na siri. Al-har, neno har kwa lugha ya Kiarabu ni joto, lakini hapa halikuja kwa maana joto, imekuja kwa maana ya baridi. Mwenyezi Mungu asema wasarabila taqikum al-harra. Mwenyezi Mungu wajaala lakum sarabila taqikum al-harra, amewajalia nguo za kujihifadhi na baridi. Unaposikia baridi, uvae nguo zile zikuhifadhi na ile baridi. Kwa hiyo mke amefananishwa ni kama nguo mume anaivaa kuhifadhi baridi, na vile vile mke naye anavaa nguo ile kuhifadhi baridi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia hapa baina mwanamke, kila mmoja ni vazi kwa mwenzake kuhifadhi baridi. Hapa ni baridi gani ambayo kwamba itahifadhiwa? Asema ni yale machafu ambayo kwa mwanadamu pengine huenda akayafanya mume asipokuwa na mke, na mke akayafanya asipokuwa na mume. Kwa hiyo leo Mwenyezi Mungu ameweka himaya, ameweka hifadhi baina mwanamke, kila mmoja amhifadhi mwenzake kutokwenda kufanya machafu. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa na hifadhi, anapojistiri, anapokuwa na uchaji Mungu, yeye mwanamke yule atakuwa amemhifadhi mumewe ili asende kufanya machafu, mumewe awe naye. Na huyu mwanamume anapokuwa na mke akawa ni mwenye kujihifadhi na kujistiri, yeye hatakwenda kufanya machafu ambayo kwamba ni kinyume cha sheria. Kwa hiyo utakuta kwamba kila mmoja amekuwa amemuhifadhi mwenzake, imekuwa ni himaya na ni hifadhi kwa mwenzake. Kwa hiyo utakuta kwamba Mwenyezi Mungu hapo alipendelea vazi la kuweza kujihifadhi na baridi, lakini hapa ni vazi la kuweza kujihifadhi na machafu, vazi la kuweza kujihifadhi na mabaya. Lau kama mume huyu alikuwa hana mke, ni mangapi angeweza kuyafanya kwa wanawake wa kando?
Na huyu mwanamke kama alikuwa hana mume, ni mangapi alikuwa kuyafanya kule ya machafu, lakini kwa kula mmoja kuwa na mwenzake wamehifadhika na machafu yale. Kwa hivyo vile vile mume ni hifadhi kwa mke ya kufanya machafu, na mke ni hifadhi ya mume ya kufanya machafu. Kisha vile vile mwenye Mtume salama akasema kwamba kulingana kwamba mume na mke kila mmoja ni hifadhi ya mwenzake. Sikiliza hadithi hii. Mtume asema, idha raa ahadukum imra'atin ma yu'jibuhu falyati ahlaha fa inna dhalika radda ma fi nafsi. Riwaya nyingine asema hii inasema anapoona mwanamume kwa mwanamke mwingine, mwanamume ametoka kwenda nje huko, akienda akamwona mwanamke akamwingia rohoni, kampenda yule mwanamke, si yule mke wake, huko nje amemuona mwanamke akampendeza. Sharia inasemaje? Arudi kwa mke wake. Lile la kurudi kwa mke wake litaregesha ile moto au ile hamasa ya kwamba yeye alikuwa anataka kwenda wapi? Kwenda nje. Yaani unapokuwa barabarani popote pale ukamuona mwanamke akakuingia rohoni akakupendeza, rudi kwa mkeo. Hadithi nyingine inasema yale ambayo kwamba ulikuwa unataka kuyatafuta kule nje ndiyo yaliyoko kwa mkeo. Hadithi ya Mtume sallam kwamba yale ambayo kwamba ulikuwa unataka kuyafuata kule nje yende akakuharibia maisha yako ya dunia na akhira, utayapata yale kwa mke wako, lakini yakiwa katika sawa. Kwa hivyo hapa nasema kwamba yale ambayo kwamba ukirudi kwa mke wako itaondosha ile fikra na hamu ambayo ulikuwa utakuwa kuitekeleza kule nje. Na hii haikuja tu kwamba katika nini masala ya starehe, bali vile vile mwanamke ni himaya, mume ni himaya kwa mke wake ya mambo mengi sana. Kwanza ni himaya ya afya, pia ni himaya tusihia, wiqaya tusihia. Mume akiwa na mke wake ni kinga ya kiafya, na mke anapokuwa na mumewe ni kinga ya kiafya. Je, kama alikuwa hana mke aende huko nje, aende kuchukua magonjwa. Mke hana mume aende nje na kuchukua magonjwa. Mwenyezi Mungu akizungumza jambo tuliwekeni katika akili, ndugu zangu sana, ni himaya tusihia. Mke ni kinga ya mumeo kiafya na mume ni kinga ya mke wake kiafya vile vile. Kwa hivyo haya imekuja katika nini? Alwiqaya, ambayo ni kifungu cha pili. Kifungu cha tatu, adifu, utulivu. Yani ule mume anapokuwa na mke, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ni kupata utulivu. Mume anapokuwa na mke anakuwa na utulivu, na ndiyo malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituumbia sisi wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Utulivu. Mume aoe apate utulivu, na mwanamke aolewe vile vile apate utulivu. Kwa hiyo utakuta hapo ndani yake kuna utulivu, na ndivyo ilivyo. Mtume alitupatia mfano bora kwa mke wake Khadija. Mtume alipotoka Ghari Hira siku ya kwanza kuteremshwa wahi, alitishika Mtume sallam. Jibril amekuja akamwambia, ana Jibril wa anta Rasulullah, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa. Mkama mfano mtu akushike kule askari akutambulishe kwamba mimi ni askari, akuulize maswala marataka, lakini akuonyeshe kitambulisho na wewe ukubali kwamba ni askari. Kwa Jibril amekuja kwa mtume kwamba yeye ni malaika aliyetumwa na Mungu na wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu, tena utakuwa mtume. Jambo la kwanza alimwambia iqra, soma. Mtume hakuficha, alimwambia ma ana biqarin, yani lastu arifu alqiraa, sijui kusoma. Faghattahu, Jibril akamfinya mtume, akamfinya mpaka mtume asema hata balaghani aljahd, nikaona roho yangu inatoka nafa, akaniachilia. Simbasi anamwambia iqra, soma. Asema nikamjibu hivyo hivyo, ma ana biqari, sijui kusoma. Fakhatani thania, akanifinya mara pili, akaongeza tena kidogo, nikaona roho yangu sasa ndio yatoka, akaniachilia. Akanaambia basi, ananiambia tatu, iqra, mara tatu. Nikamwambia sijui kusoma, akanifinya mara ya tatu zaidi ya mara zile mbili, nikaona roho yangu inatoka, akaniachilia, akanambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Khalaq. Hapo akapewa sura tano za Ikra. Mtume kwa vile vitisho alivyoviona kwa Jibril alikwenda mbio nyumbani, Kwa Bibi Khadija, mke wake Khadija. Alipofika kule sema zamiluni zamiluni, nifunikeni nifunikeni, sina raha, niko katika hali ambayo sio nzuri. Akafunikwa Mtume. Baada ya kumetulia ile hali yake, Khadija radhiallahu anha akamuuliza, nini kilichokufika ewe Muhammad? Akhbirni, nipe habari. Mtume akamwelezea yote yale ambayo kwamba alikuwa ameyapata kule. Lakini fikira Mtume kwa vile mwanadamu akaona sijui kama ni mtu gani au ni mambo gani ambayo yamemsibu. Lakini katika kuelekea katika mambo mengine Khadija alimkatalia. Akamwambia kalla, yani pengine waweza kuona ni jini au pengine kuna mambo fulani yamemfikia. Khadija anamwambia Mtume, kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan. Hivyo unaofikiria sivyo. Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha wewe milele. Mungu hakupi mambo ya fedheha wewe. Kwa sababu gani? Innaka tahmilul kalla wa takri dhaifa wa taksibul ma'duma. Allah akamhisabia mambo. Wewe usidhanie huko, acha fikra hizo. Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhesha wewe. Wewe unakirimu wageni, wewe una tabia njema, umeleta mambo mazuri yalikuwa hayako, mambo mengi ilikuwa hakuna katika ulimwengu huu ambayo ni mazuri, wewe umeyaleta. Kisha Mwenyezi Mungu akufedheheshe? Hakuna hiyo. Yaani umeona hapo, akamtuliza mpaka Mtume akatulia kabisa. Lakini tuchukue mfano wetu, mwanamume amekwenda huko, amesibiwa na alikosibiwa, kiingia nyumbani, haya nifikirie ile. Yani yale maneno utakayoambia mke wako yatazidisha. Mchana huu unatoka kwenye mibuyu huko, hutulii nyumbani, ulikuwa huko. Yani yeye akishakutia tabu zingine. Yani wewe mpata shida huko na yeye anakuelekeza kwa majini hasa. Ulikuwa kwenye mibuyu huo mchana huu, ulikuwa sijui chini ya mikilifi, sijui ulikuwa wapi. Akwambie mambo chungu mzima na hapo kwamba huna. Pale Khadija amekataa, akamtuliza. Kwa Mwenyezi Mungu amejalia hawa watu wawili kila mmoja amtulize mwenzake. Yaani utakuta kwamba unapopata mambo nje wewe mwanamume ya kuchafua roho yako, ya kuhangaisha moyo wako, ukija nyumbani yuko mke wa kukutuliza yale mambo ambayo uliyapata kule. Kwa tumesema adifu, utulivu. Na mke vile vile amepata mambo maskini ya kumtia shida, akija nyumbani mume yuko wa kumtuliza. Kwa Mwenyezi Mungu ameja hunna libasul lakum wa antum libas, kwa kutulizana roho. Kila mmoja anamtuliza mwenzake roho yake na kumweka katika hali ambayo kwamba ya kawaida iliyo nzuri. Kwa hiyo ndio utakuta kwamba Mwenyezi Mungu amejalia jambo hilo. Tukienda ya nne ni kwamba atakmil. Mwenyezi Mungu asema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, katika kukamilisha. Kuna mambo hayakamiliki mpaka mume awe na mke na hayakamiliki mpaka mke awe na mume. Kwa hivyo akapiga mfano akasema, mwanamume asiyokuwa na nguo, kwa mfano huwezi kutoka hapa nyumbani kiwa ni uko uchi, huna nguo, huwezi. Kwa hiyo utakuta kwamba mtu asiyekuwa na nguo au vazi katika mwili ana upungufu. Na vile vile mume asiyekuwa na mke ana upungufu, ni kama yuko uchi, na yule mke asiyekuwa na mume na vile vile ana upungufu, ni kama mtu ambaye kwamba yuko uchi. Kwa hivyo kukamilisha kuwa sawa ni kila mmoja awe na mwenzake, mume awe na mke na mke awe na mume, ndio mambo yatakuwa mazuri. Na ndiyo malengo Mwenyezi Mungu akasema wajaala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Mwenyezi Mungu asema amejalia kwa yule mwanamume kumpa mwanamke ili apate kutulia, kuwa katika hali, na kutulia huko ni kupata ukamilifu. Lakini ndio kusema ni kila mume aliye na mke atakuwa ametulia ama amekamilika, na ni kila mke aliye na mume atakuwa amekamilika. Ni maumbile ya wanadamu. Kuna watu leo wako na wake majumbani, lakini bado hawajakuwa ni wenye kukamilika, bado wana upungufu. Na kuna wanawake wako na waume majumbani, lakini hawajakamilika, bado wako na upungufu. Lakini haya ni maumbile ya baadhi ya watu, si watu wote. Ndio Waswahili kwambia yule kuku mpatie wisha, mtama, mchele nyumbani, lakini akitoka nje anakupara. Kwa hiyo kuku kupara ni maumbile. Meshiba, lakini akitoka nje atamkuta anapara, ni maumbile yake ile kupara. Ndio baadhi wanaume wengine hivyo hawaachi kupara wao. Wanalishwa wakalishika, lakini wakitoka nje wanakupara. Kwa hivyo kuku kupara ni maumbile.
Wengine ni kama umbile ya paka. Paka mpatie nyama, ukitoka hapa enda bucha mnunulie nyama nzuri, umpe ale ashiba, akimwona panya mbio anamfukuza. Haya ni baadhi ya maumbile ya watu ambao kwamba wao hawatosheki hata wakafanywa nini. Lakini lengo la Mwenyezi Mungu alileta mume na mke waoane ili kukamilisha, kila mmoja akamilishike na mwenzake. Tukimalizia ni kwamba Mwenyezi Mungu asema hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, kwa sababu ya uzuri, aljamal. Mume huwa mzuri kwa sababu akipata mke, na mke huwa mzuri kwa kupata mume. Utakuta hata ukitaka kutoka nyumbani, ngoja kwanza, mimi najua yote hawa huambiwa namna hiyo. Kwa mfano hivi sasa siku ya Ijumaa leo umeingia chooni, umeoga, umemaliza, watakutoka na ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mke anakusimamisha, ngoja ngoja, akuangalie kanzu uliyovaa iko vipi, iko sawa eh? Alafu akwambia subiri kidogo, aende akachukua na kichechezo akufukize, ngoja mafuta ametia, yani mbona, yani utakuta lazima hakubali mpaka kuona umetoka huko mzuri sana. Na wewe vile vile mke wako, yani utakuta ule uzuri unakamilika kwa hawa watu wawili, kila mmoja anataka. Kwa hiyo uzuri unapatikana kwa sababu ya mume na mke, na mke vile vile akipata mume ndio anakamilika ule uzuri wake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameleta mume kwa wanawake kwa wanaume na wanaume kwa wanawake ili wapatikane uzuri. Na nguo si kwamba istiri tupu peke yake. Haya mavazi si kustiri tupu peke yake, bali mavazi ni kustiri kila kitu, tabia njema, muamala wetu, na haya yote yamekuja kwa nini? Kwa kupatikana mume na mke. Kwa hivyo tukimalizia ni kwamba kwa mnasaba wa mume na mke ni kwamba kila mmoja anakamilika uzuri kwa mwenzake. Kwa ndugu zangu Waislamu, kifungu hiki cha aya hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna ni kama hivyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu ametuafikia kukumbushana. Kuna mambo mengi ya faida ndani yake yataka tuelewe. Na leo vile vile kuna mambo mengine sasa yanafanya kuharibu yale maumbile yetu au ule uzuri wetu wa ndoa. Kwa sababu gani? Pengine uko na mke wako wa kawaida, pia inakosekana kuishi vizuri na kuendelea katika maisha kwa kwenda kwa njia ambayo kwamba sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka. Haya si malengo yangu, lakini nilipofika msikitini kuna mmoja ananiambia kwamba kule ndoa zinavunjika sana katika maisha yetu. Hivi mwaka huu uliopita wa kizungu kulikuwa kuna orodha imetumwa katika mitandao, ndoa ambazo kwamba zinavunjika kwa wingi katika maeneo yetu ya Kiislamu, kwani inakwenda mpaka kufika Garissa. Yani wameweka orodha ndoa zinazovunjika ni nyingi kuliko zile ambazo kwamba zimefungwa. Kwa nini? Ni kwamba kuna mambo ambayo kama yanatokea ambayo kama ni mabasi, ni kinyume ya sharia. Mmoja akanambia kwamba wanadai kwamba hata mwanamume kumwendea mke wake kinyume pia. Hayo ni katika mambo ambayo kwamba yanafanya ndoa nyingi kuvunjika, kwa sababu mwanamke hatataka umharibie maumbile yake ambayo kwa Mwenyezi Mungu hakukuruhusu kwenda huko, atakupeleka kwa kadhi. Kifika kwa kadhi, ikiwa ndio tabia yako, taachishwa. Kwa hiyo ni kwamba twende katika mfumo na mpangilio na nidhamu aliyoipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala ili maisha yetu ya ndoa yapate kudumu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan samiil alim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, fa inna khayral kalami kalamullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ittaqullaha wadhkuru qawlahu ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu Waislamu, ninawakumbusha tena kuhusu ule mchango mnaoendelea kuchanga kwa msikiti ule wa Maweni. Leo nimejulishwa kwamba ule mchango unaendelea wiki hii na wiki ijayo, kwamba kuna upungufu fulani. Msikiti alhamdulillah, mashallah, umeenda spidi kimaajabu tofauti na misikiti mingine, lakini bado kuna mambo kidogo yamepungua.
Ndio wenzetu wakatuomba kwamba ule mchango uendelee. Kwa hiyo wiki hii habari niliyopewa au ripoti ni kwamba utaendelea mchango wiki hii na wiki ijayo inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma radi anil khulafa'ir rashidin wa an sa'iri sahabati wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi karamika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Rabbana Allahumma ati Allahumma arhamna wansurna, Allahumma arhamna wansurna, Allahumma arhamna wansurna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.